Ziwa Tanganyika amevimba na kupitilia eneo lake la kawaida vinyume nyumba iliyojengwa pembeni mwa ziwa Tanganyika mjini Moba Port imeharibiwa. Hakuna njia kwa kupita kirahisi rahisi. Bandari kuna ndogo ya Moba inatishwa na vituko vingi vimehamishwa. Kuvimba kwa ziwa Tanganyika ni kinyume cha mvua inaonyesha kwa wingi katika eneo nzima ya tarafa ya Moba, amefahamisha administrator wa tarafa ya Moba wa siasa na udamini siku hii ya Jumatano Machi 18 mwaka wa 2020 mjini Moba Port. Kilila Kalunga Laurent ameonya vinyume huenda kuongezeka kwa wakazi pwani mwa ziwa Tanganyika.
Maji yameongezeka kupita kiasi. Unaona ile poteau hii nini, bwana mtangazaji, tunatoka pale penye kuwa maji, tulikuwa tunaenda umbali wa mètre vile visiki vile pale, kile kenye kuzama kilikuwa kinaonekana kinabaki juu. Hapa sasa ukiangalia ni karibuni mètre 1.5, na kama maji inaongezeka uketo wa mètre 1.5, donc ya crue kabisa, maji imejaa kupita kiasi. Wasiwasi iliyopo ni ya wenye wanaojenga kando kando ya jogisi. Umeona kule bwana mtangazaji, umeona eh? Hakuna tena forodha, mitumbu zote zinaanza kwenda paka kwenye manyumba za watu. Hii ndo hatari yenyewe imetutokea sasa, na zile manyumba zenye kuwa kando kando ya ziwa, basi itakuwa ni alhamdulillah, kwa sababu wametaka kufuatilia ziwa kwenye anakokwenda.
Hadi sasa wananungunika ujenzi kiholela wa nyumba pwani mwa ziwa Tanganyika, ambayo kosa linahusika sio tu raia wakazi ila pia kwa idara ya ufundi husika ya serikali. Nikiripoti kwa miaba Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.